Mtu moja kidogo tumalize kuseti mambo yetu pale, ili tuende duniani kwa ushirikiano mkubwa, ili timu Kwata wajue kwamba sisi tumedhamiria kufanya kazi na tunaenda kufanya kazi kesho. Bwana, mpo tayari? Sawa, Watanzania wanakusubiri kusikiliza wanasemaje kuelekea kesho uwanja wa Taifa tarehe 25.
Bwana, mambo vipi? Bwana, mimi sina maneno mengi, tumefanya mazoezi vizuri. Nataka bondia aje ili mradi kesho tumalize ubishi wetu mimi na yeye. Manake tumedraw mara mbili, sasa hii ni fainali. Kwa hiyo mimi nataka bondia aje tumalize ubishi wetu. Mimi sina maneno mengi, kazi kazi.
Ulipoishia kwa
Tulipoishia kwa James Kibazange tunaendelea kwa Hamidu Kwata.
basi, bila shaka mmesikia ujumbe huo. Tulipoishia pale ndio tunapoendelea kesho. Bwana Ngwando, mimi nikushukuru sana, nisikuchoshe, nikutakie maandalizi mema. Ana hii timu nzima ina bwana, tumetoka kumsikiliza mama mkwe anasema timu Kwata wajiandae. Shika kipaza sauti hiki. Unasemaje? Naona ulivyovalia nyote mmevaa white. Uwanja ni wako. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Unasemaje mama?
Hamidu Kwata, Hamida, so Hamidu Kwata ametuogopa, ndio maana hapa hajafika, na mganga ameongopea.
Kwani wewe umeambiwa wameenda kwa waganga?
Tunajua
Mnajuaje? Au ninyi ndio mlienda kwa waganga? Mmemfanya hadi asije?
sisi hapa tunamwamini Mungu aliye juu,
Au sio?
ndio
Mbona niliona kama mmekuja na vitu fulani kwenye mfuko hapo.
sio kweli.
Asante sana. Eh bana, furaha imezidi kina hata hawezi kuongea.
Lakini Hamidu Kwata yupo hapa hapa. Sawa bwana, mechi ipo na tunazidi kufanya vizuri. Kiufupi kwamba tunaendelea kuwapongeza washabiki wetu kwa kujitokeza kwa wingi, na tunazidi kumpongeza kocha Doi kwa kumtrain bondia vizuri. Bondia sasa hivi yupo fiti kama chuma. Sawa bwana, hata awekewe watu watano kwa pamoja anakula wote. Na nyinyi mnatambua kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Tusikilizane, asante, tusikilizane. Mabondia na makocha, mabondia na makocha tunaocheza wote, kesho tunaanza ngumi mapema sana na tunamaliza saa 6 kamili usiku.